Unaangalia Nonji TV, sauti ya jamii. Unaangalia Nonji TV, sauti ya jamii.
Hii ni Safari ya Imani kupitia Nonji TV, sauti ya jamii. Usikose kuangalia kipindi hiki cha Safari ya Imani kila Jumapili saa 4 asubuhi na marudio ni Jumatano saa 11 jioni. Karibuni kwenye Safari ya Imani.
Safari ya imani, usivunjike moyo, Mungu yuko nawe kukutia nguvu, usikate tamaa, Mungu yuko nawe. Safari ya imani, usivunjike moyo. Safari ya imani, usivunjike moyo, Mungu yuko nawe kukutia nguvu. Safari ya imani, Mungu yuko nawe kukutia nguvu, kukutia nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Damson Samuel Kasote. Mimi ni mtangazaji wako wa Nonji TV na leo niko na mwanadada huyu mashuhuri kabisa, mwimbaji wa kimataifa, mwinjilisti. Huyu ana vyeo vingi sana. Dadangu, habari yako?
Salama kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Karibu sana Nonji TV.
Nashukuru sana. Nimefurahi kuwepo hapa.
Nimefurahia sana ujio wako.
Asante.
Bwana ndugu mtazamaji wa Nonji TV, tuko na mwanadada huyu. Sitaki nimtambulishe mimi. Nataka jitambulishe mwenyewe bwana. Bwana, ambia watazamaji unaitwa nani bwana?
Asante sana Damson. Kwa majina naitwa Madam Scola Mwongola.
Scola Mwongola.
Yeah, Madam Scola ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kama ambavyo umejitambulisha.
Yes.
Madam Scola ni MC wa mikutano mbalimbali ya kidini na ya kawaida, lakini pia ni mwalimu.
MC. Yes. Mwalimu.
Yeah.
Teacher.
Ni mwalimu.
Mimi namjua kabisa huyu ni teacher.
Yeah.
Ana vipaji vingi kwa kweli.
Ndio.
Scola, karibu sana Nonji TV.
Yeah. Asante sana.
Kabla ya yote sisi waga tunaanza na Mungu na tunamaliza na Mungu.
Mhm. Mhm.
Na tuna msemo wetu.
Mm.
Sisi tunatumia kauli mbiu yetu ya Mungu kwanza, mengine yatafuata baadaye.
Mungu kwanza. Baadaye.
Tuombe kwa kifupi kabla tujaanza kipindi chetu.
Amen.
Mungu wetu, asante kwa asubuhi njema, asante kwa kipindi chetu hiki. Tubariki tunapoanza na tutakapomaliza, tuweze kumaliza salama, tutangulia katika kila hali katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Amen.
Basi ndugu mtazamaji, tuendelee na kipindi chetu hichi kutokea hapa Nonji TV. Scola, karibu sana.
Mhm. Asante.
Sasa Scola, kabla ya mambo yote, natamani tungeanza na somo la siku.
Ndio. Ndio.
Ya, somo la siku kabla tujarudi kule kwenye upande wa pili. Najua ni mwimbaji wewe.
Ndio. Sawa sawa.
Natamani wasikilizaji waweze kupata kidogo mibaraka kupitia fungu lolote kwenye Biblia.
Mhm. Sawa sawa.
Karibu sana Madam Scola.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji ambaye unatusikiliza kutoka hapa Nonji TV. Ninaamini siku ya leo haitakuwa bahati mbaya kwako na Mungu ataweza kukutana na wewe kupitia neno hili ambalo tunakwenda kushare saa hii.
Yes. Yes.
Somo fupi linasema machozi yako Mungu anaweza yakabadilisha yakawa ya ushindi. Kuna visa vingi sana kwenye Biblia ambavyo vimeonyesha watu wengi ambao walilia, wakaumia, lakini wakiomba, wakimtumainia Mungu, Mungu aligeuza machozi yao yakawa ya ushindi.
Yeah.
Moja ya watu hao ni mama aliyekuwa anaitwa Hana.
Ushindi.
Nadhani unamfahamu Hana.
Ana, namjua vizuri.
Yeah. Neno la Mungu linasema Hana alikuwa hajapata mtoto kwa muda mrefu na amekuwa bila mtoto kwa muda mrefu, amepitia dharau, masimango, kutukanwa na kuonekana ni mwanamke asiyefaa katika jamii.
Muda mrefu. Masimango. Katika jamii, okay.
Lakini machozi yake hakwenda, Biblia haisemi kwamba alienda kwa mama yake kulia. Hakwenda kwa counselors, hakwenda kule wala kule. Neno la Mungu linasema Hana alimlilia Mungu.
Yeah.
Alimlilia Mungu, alimlilia Mungu na tunaona kuna kipindi mpaka wameenda kanisani kule Shilo, wenzake wote wameondoka, yeye akabaki kanisani.
Shilo ya nakumbuka. Akabaki kanisani.
Anabaki kanisani, anamlilia Mungu.
Mungu peke yake.
Lakini kama unakumbuka mtumishi wa Mungu hata Eli mwenyewe anakuja anamwangalia, anamwambia hata lini utaendelea kutumia kileo?
Yep. Kilewa.
Anamwambia hapana, sijalewa, ila ninamimina moyo wangu kwa Bwana.
Sijalewa. Amina.
Na baada ya hapo Eli akasema basi Mungu akupatie iliyo haja ya moyo wako. Na neno la Mungu linasema baada tu ya hapo Hana alirudi nyumbani kwake kwa furaha na kwa imani kabisa kwamba maombi yake yamejibiwa, na Hana akapata mtoto.
Yep. Kwa imani kabisa. Akapata wao.
Ya, baada ya muda mrefu sana.
Ya, jambo jema kabisa.
Ya, kabisa. Kwa hivyo rafiki yangu, mimi ninachotaka tujifunze siku hii ya leo, Mungu anaona maumivu yako.
Yes.
Maumivu yoyote unayopitia Mungu anaona.
Yeah. Anaona mwanzo mpaka mwisho.
Ya. Na anajua kwamba ni lini nitakupatia, nitakutendea.
Yeah.
Kinachotakiwa ni kuendelea kumtumainia Mungu, ni kuendelea kuomba, ni kuendelea kutulia miguuni pa Yesu. Tupo wengi ambao tunahangaika huku na huku na huku, lakini tunapotulia miguuni pa Yesu kwa imani, tukiendelea kumtegemea, Mungu anatutendea.
Mungu anashusha mibaraka yake.
Lakini pia Damson, maombi ya dhati yanamgusa Mungu.
Yale ya kumaanisha, sio yale ya tunayozoea maombi ya kila siku.
Aha, ndiyo, yanamgusa Mungu.
Kwa kweli
Ya, kuna watu hawana hata tabia ya kufunga.
hawana kabisa imani.
Kuna watu labda tu anaomba tu wakati wa kula, wakati wa kulala, basi imetoka.
Anakuwa amemaliza.
Akiwa na changamoto tu anataka aende akaombewe kwa Mwamposa, aende wachungaji, niombee, niombee. Lakini Mungu anataka connection na wewe.
Uanze we mwenyewe kuomba.
Wewe mwenyewe umlingane Mungu, umtafute Mungu na amini, nakwambia Mungu atakutendea.
Atakutendea.
Lakini kikubwa tunapokwenda kumalizia, Mungu ana muda wake.
Yep. Yeah, time.
Yeah. Mungu ana muda wake. Unaweza ukatamani upate wakati huu, Mungu anaona huu si wakati sahihi.
Sio wakati sahihi.
Mungu anataka kujitwalia utukufu ili waambie watu, jamani, niliomba, nililia na baadaye Mungu akanitendea.
Wakati wa Mungu sahihi.
Yeah, wakati wa Mungu ni sahihi. Kwa hivyo tunapokwenda kumaliza, yeah.
Yes, asante sana Madam Scola.
Ehe.
Neno zuri. Mi binafsi imenibariki sana.
Mbarikiwa.
Somo zuri kabisa. Kumbe kuna wakati wa Mungu.
Ndio.
Unajua watu wengi wanaomba wakati wa Mungu bado. Mungu akiamua, hapo ndipo anaweza kukuonyesha kila kitu.
Kabisa, kabisa.
Barikiwe sana.
Yeah.
Basi ulikuwa na Madam Scola kwenye somo la siku. Ameongea kiufupi lakini ni point. Ndio maana kukubali bwana.
Yeah. Amen.
Huyu ni MC pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Madam, tuhamie kwenye upande wa pili sasa.
Ndio. Ndio.
Hata nusu verse basi, hata robo. Wakusikie kidogo bana, mwimbaji wangu wewe mkubwa sana kabisa.
Nina nyimbo za Kizungu, nina nyimbo za Kiswahili, nina nyimbo za Kilugha.
Yes.
Unataka leo tuimbe wimbo gani?
Basi wa kizungu kidogo, wa kilugha kidogo, hata nusu nusu verse. Anza wa kizungu kwanza kwa sababu wewe ni mwimbaji wa kimataifa.
Sawa, utukufu anasema heshima na utukufu vimrudie Mungu kwa sababu kila siku anatoa baraka mpya kila tunapoamka.
Yeah. Mungu. Yeah. Okay.
Great is thy faithfulness, O God my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not thy compassion, they fail not. As thou hast been, thou forever will be.
Basi bana, basi. Basi, wasikia vocal hilo. Yaani mimi sijawahi kuona Tanzania mwimbaji kama wewe. Serious.
Wapo Damson.
Sizungumzii kwenye uwezo, sizungumzii kwenye nini, yaani the way sauti yako unavyoitumia. Sound uliokuwa nao ni unique. Mungu akubariki peke yako. Haufanani na mtu.
Amina, asante.
Twende wa Kiswahili kidogo bana, kidogo pate kidogo laza watazamaji wetu.
Labda kuna kitu unasubiri kwa muda mrefu.
Yeah.
Kuna wimbo nilitunga unasema nasubiri, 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 oh, nasubiri, hata kama utachelewa, hata kama hautajibu, nasubiri, oh, nasubiri.
Bonge la wimbo hilo. Yes. Mimi nimeiona video yake ya nyimbo kali kabisa.
Kale.
Ndugu mtazamaji wa Nonji TV, fuatilia nyimbo ya Nasubiri ya Madam Scola, iko YouTube kwa kweli.
Yeah.
Video kali, wimbo mzuri.
Yeah.
Mimi sitaki uimalize, nataka watazamaji wakaisikie kule kule YouTube.
Yeah, wakafuatilie sasa.
Malizia wa mwisho basi kabla tujawaga watazamaji wetu. Wowote tu wimbo, wowote.
Tuweke, nadhani tuspare kwa ajili ya wakati mwingine.
Yeah, okay. Basi ndugu mtazamaji wa Nonji TV, tuko live kabisa kupitia hapa Nonji TV, na hii ni Safari ya Imani, kipindi chako pendwa kabisa kupitia hapa Nonji TV.
Yeah.
Nitakuwa na mwendelezo na dada Scola wa vipindi mbalimbali kupitia hapa Nonji TV.
Amen.
Karibuni sana, naendelea kutufuatilia Scola. Kwa kuaga watazamaji, natamani wajue unapopatikana, namba za simu au hata mitandao ya kijamii jinsi gani unapatikana madam.
Sawa sawa. Kwanza kabisa nikutie moyo rafiki ambaye tumeungana saa hii, usikate tamaa.
Yeah.
Kwa wakati wako Mungu atakutendea.
Amina.
Naitwa Madam Scola Mwongola kama alivyosema Brother Damson.
Yes.
Ninapatikana, ni mwalimu pale Heritage English Medium Schools, lakini ni MC na mwimbaji pia.
Yeah. Yeah.
Ukitaka kunipata kiurahisi, ingia pale YouTube channel yangu kwa jina la Scola Mwongola, utanipata.
Yes.
Lakini namba zangu za simu ni 0718 42 87 82. 0718 42 87 82.
Yes. Mimi namfahamu vizuri sana, yuko full package. Umeona ni MC, mwalimu, mwimbaji, mwinjilisti.
Amen.
Uchungaji vipi unakaribia kwa mhubiri?
Mhubiri.
Basi ndugu mtazamaji wa Nonji TV, ulikuwa na mimi Damson Samuel Kasote.
Yeah.
Wakati mwingine tutakuwa pamoja, lakini usisahau kutufollow katika peji zetu za Nonji TV. Asanteni na Mungu awabariki. Tuage bwana watazamaji wetu.
Asante. Bye bye.
Bye.
Wakati mwingine.
Amina.
Unaangalia Nonji TV, sauti ya jamii.
Hii ni Safari ya Imani kupitia Nonji TV, sauti ya jamii. Usikose kuangalia kipindi hiki cha Safari ya Imani kila Jumapili saa 4 asubuhi na marudio ni Jumatano saa 11 jioni. Karibuni kwenye Safari ya Imani.
Safari